Imam Shafii rahimahullah anasema, akhi, lan tanala alilma illa bisita, ya akhi, hautapata elimu isipokuwa kupitia mambo sita. Ila bisita, saunabbiuka bitawiliha wa bayani hadhihi sita, minha alhirs wa ijtihadun wa dhakaun wa bulghatun wa suhbatu ustadhi wa tulu zaman. Anasema rahimahullah kwamba ukitaka ilmu shikamana na hayo mambo sita. Minha alhirs, pupa, kuna pupa ya kutaka kuijua khair, kama kana salafu na salih, kama walivyokuwa wema waliotangulia walikuwa na pupa kwenye mambo ya khair, tatbiqan liqauli nabii sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ihris ala ma yanfauka wasta'in billah wala ta'jiz, kwa kutekeleza kauli yake Nabii alayhi salatu wassalam akisema kupia kile ambacho unacho manufaa ndani, wala ta'jiz, usihisi kuchoka au katika nguvu, wasta'in billah, alhirs wajtihadu, kadhalika ijtihad. Kila kitu hapa duniani kusema ukipate lazima ukuwe ndani eforo fulani, mujahada, alaika an tajtahida. Hata pepo yake Allah azza wa jalla inatakiwa jitihada kuipata. Hata kusema tufikie tutembee na miguu miwili inatoka kwa jitihada ya mtoto, amefanya amejitahidi hadi ameweza kutembelea miguu miwili, tokea kwa jitihada. Kadhalika akasema bulghatu, bulgha, kujitolea, unajipinda sehemu ajili ya ilmu, wa dhakaun wa suhbatu ustadhi wa tulu zaman. Dhaka, takiwa kuwe mwerevu, usikuwe mbumbumbu, haujui kinachoendeka, utashindwa. Wa suhbatu ustadhi, na kusuhubiana na mwalimu, wa tulu zamani, na muda mrefu, uamini kwamba nasoma maisha yangu yote mpaka nitakapofariki, taendelea kutafuta ilmu na fi'li.